Naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tumegundua kwa nini Watanzania wengi hawana smartphone. Mlishawahi kujiuliza kwa nini? Lakini tukapata jibu mara nyingine, gharama za kununua smartphone ni kubwa sana. Sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kupitia serikali yake aliamua, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya bajeti, tulipitisha smartphone ambazo zinatoka nje ya nchi kuingia Tanzania, tunaenda kutoa kodi. Jamani, huyo ni Samia. Kodi katika kuingiza smartphone zimefanyaje? Ili Watanzania wote waweze kununua smartphone. Ili sasa tunapoongelea kwamba postcode na anwani za makazi, kila Mtanzania aweze kutumia nini? Smartphone. Habari njema nyingine ni kwamba Mheshimiwa, tarehe 3 Disemba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alienda Mkuranga kuzindua au kufungua kiwanda kikubwa cha 4 kiAfrika ambacho kimejengwa na Mtanzania mwenzetu kule cha Large Fiber Manufacturing Industry, ambacho kitakuwa kinazalisha bidhaa mbili. Bidhaa ya kwanza, tunapoongelea mkongo wa taifa, tunaongelea fiber optics ambayo ndio inatumika katika ujenzi wa mkongo wa taifa. Lakini vile vile kiwanda hicho kitaweza kuzalisha kilomita 20,000 kwa mwaka. Manake ni nini? Manake ni kwamba mahitaji yetu ya Watanzania kwa mwaka hayafiki 20,000. Manake ataanza kuuza nchi za nje, kwa sababu ndani ya Afrika nzima kuna viwanda vinne peke yake, na Large Fiber ni kiwanda cha 4 kwa ukubwa kwa Afrika. Manake tutaanza kuuza nje, tutapata fedha za kigeni. Lakini vile vile jambo jingine ambalo la msingi sana, kiwanda kile, bidhaa ya pili, wataanza kuzalisha simu za mkononi. Manake simu za mkononi zitatengenezwa hapa hapa Tanzania. Haya ndio maajabu ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya awamu ya 6 chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu, ili tuhakikishe kwamba tunampa moyo na aendelee kuzunguka kufungua milango ya kimataifa, na wawekezaji wengi waendelee kuja hapa, na Watanzania waendelee kupata ajira na fedha, na mzunguko wake uendelee kukuza uchumi wa nchi yetu. Sisi ndani ya Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, jambo ambalo tumekubaliana, yale masuala ya kuweka mawasiliano au minara ambayo inatoa huduma ya kupiga simu na kupokea simu tumeyapiga chini. Kuanzia sasa, mnara wowote tutakaojenga ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuwa unatoa huduma ya 3G na 4G kwa ajili ya internet, hata kama ni kijijini kule ambako kuna bibi, kuna mama, kuna nani, tunaenda kupeleka huduma ambayo kila Mtanzania ataweza kupata taarifa kupitia TBC, kupitia wapi, lakini ndani ya simu yake yeye mwenyewe. Serikali kupitia serikali ya awamu ya 4 chini ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete wakaanzisha huu mfuko baada ya kuona Vodacom wanaona sehemu zingine hawawezi kuwekeza kwa sababu hawawezi kupata faida. Airtel hawezi kuwekeza kwa sababu hawezi kupata faida. Sasa serikali ikaja na mtindo wa kutoa ruzuku, na ruzuku hii haitolewi katika maeneo ambayo watoa huduma wanaweza kufanya biashara na kupata faida. Tunapeleka kule ambako hawawezi kufanya biashara wala kupata faida, kiasi kwamba serikali ndio inatoa nini? Inatoa ruzuku. Hiyo ndio kazi ya serikali, kwa sababu mawasiliano kwa sasa sio huduma ya anasa, kwa sasa ni huduma za msingi, na yote haya yameainishwa ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Mwaka jana, bajeti ya mwaka jana ilikuwa haizidi bilioni 5 katika upande wa anwani za makazi na postcode. Mheshimiwa Rais katika mwaka wa fedha huu ametenga kiasi cha bilioni 45 kwa ajili ya anwani na postcode. Hiyo haijawahi kutokea. Ndugu zangu, miaka iliyopita katika ujenzi wa mkongo wa taifa, bajeti ambayo ilikuwa inatengwa kwa mwaka ilikuwa haizidi bilioni 8. Ilikuwa haizidi bilioni ngapi? Bilioni 8. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi yetu, kiongozi mkuu wa serikali yetu na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, amefanya jambo ambalo ameingia katika historia ya Tanzania kwa kutenga kiasi cha bilioni 170 ndani ya mwaka mmoja. Maana yake tulijenga kilomita 409 mwaka jana, lakini mwaka huu tunaenda kujenga kilomita 4442 mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na bilioni 28, lakini mwaka huu tunaenda kujenga minara 201. Hayo yote yanatokana na fedha za bajeti ambayo imepitia bungeni, lakini vile vile kupitia hatua ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais za kufungua mipaka, kuimarisha diplomasia na nchi jirani, na tunahakikisha tunatengeneza mazingira rafiki ya mahusiano na taasisi za kimataifa. Tumepata mkopo wa milioni 150 pesa za Kimarekani ambayo ni sasa na bilioni za kutosha. Ndugu zangu, katika upande wa minara tunaenda kujenga minara 450, minara 450 ambayo itajengwa kila mwaka 150 kujumlisha 201, 351.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.